Kwenye channel yangu, na wewe kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, nataka kushare na nyinyi na nafasi ya scholarship. So kuna nafasi za scholarship, wakati naangalia angalia online nilikuwa nimeziona nikasema oh, let me ni share na nyinyi, japo kuna nyingine tu bado nimechelewa kuziona, nimekuja kuangalia na kuta deadline imeshapita muda mrefu sana, so mnisamee sana guys. Anyway, so kifupi tu ni kwamba scholarship nyingi huwa zinapatikana online guys. Yaani online usichoke kutafuta, usichoke kuangalia, na ukiona nafasi ya scholarship usichoke pia kujaribu. Naona kwa sababu huwezi kujua, unaweza kujaribu ndio ikawa nafasi yako ukafanikiwa, ikawa ndio hivyo. Guys, hapa nina scholarship za nchi kama Belgium, nina Canada, nafasi ya Canada, nina Belgium, nina Italy, nina Japan, nina Turkey, Uturuki, nina Hungary. Yes, na nchi gani nyingine? Yeah, hizo ndio nafasi ya scholarship nimeziona. So nitaelezea tu kwa kidogo kifupi, alafu nitawachia nyinyi wenye linki muweze mkajaribu bahati zenu ku apply. Yes guys, so kama nilivyosema, hizi scholarship kwanza ni nyingine ni masters. Tunaanzia degree, kuna wengine wanatoa degree, kuna nyingine masters, kuna nyingine degree, masters na PhD, kuna nyingine PhD tu, na nyingine ni training. Yes. Kwa hiyo hayo ndio maelezo kifupi, lakini kikubwa ni kwamba nafasi kubwa sana za scholarship wanatoa kwa watu ambao wamefaulu vizuri zaidi. Kama Tanzania ukiwa una vigezo vya kuingia chuo, basi na hapa pia utachukuliwa. Ukiona una vigezo vya kuingia chuo Tanzania kusoma masters, basi unaweza ukapply pia na masters. Ukiona una vigezo vya kupata kuendelea na degree Tanzania, na hawa pia utaweza. Mara nyingi vigezo vyao vinakuwa sawa, lakini wanachukua the best. Apply hizi nafasi za scholarship, jaribu pia kuangalia age limits, kwa sababu nchi za wenzetu wanajali sana age. Miaka wanaangalia sana, angalia miaka, je, miaka yako na miaka wanayotaka kwa mtu anaenda kusoma masters au degree au PhD ni sawa. Na kingine ni vyeti kama kawaida, vyeti vyako vizuri, marks zako ni nzuri. Ya kingine lugha, angalia, kuna wengine wanataka uwe na, kuna nchi nyingine utasoma mwaka wa kwanza lugha yao, alafu mwaka unaoendelea ndio utaanza kama ni degree au ni masters au ni PhD. Lakini kuna wengine wanasema hii scholarship ni kwa ajili tu ya Kiingereza, kwa unatakiwa uwe umefanya mtihani wa Kiingereza, kama kuna mtihani kama wa IELTS au TOEFL. TOEFL ya. Kwa wale wanaofahamu mitihani hiyo basi wanaelewa namaanisha kitu gani. Nitaandika hapo chini. Anyway guys, kwa hiyo uangalie vigezo, usiende tu ukapoteza muda wako uka apply kitu ambacho unaona hauna vigezo. Kama hicho nasema, nyingine ni za Kiingereza tu, na Kiingereza hicho wengine hawahitaji vigezo kwamba wewe labda umesomea Kiingereza au hujasomea. Wengine wanataka kwamba umesomea hiyo mitihani na umefanya mitihani ya TOEFL na IELTS. Kingine ni kwamba kwa hii hapa scholarship ya Canada, wao ni sio scholarship, wao ni nafasi za kuapply chuo moja kwa moja. Ukisha apply chuo, ukishapata nafasi automatic moja kwa moja, kwa sababu wao wanatoka hizi nini tuseme hizi nchi zetu ambazo ndio zina develop sasa hivi, under developing country, moja kwa moja wana consider kwenye nafasi ya scholarship. Hiyo ndio wanavyofanya. Anyway, so nitaweka link hapo chini, sitaongea sana, vingine vyote utakaa tulia, tafuta muda wako. Najua Watanzania sisi wengi hatupendagi hiyo, tunataka kile kitu tumefanyiwa yani. So mimi siwezi nikamfanyia kila mtu guys. Nimekuja, nimeziona, nimezitafuta huko nilipozitoa, nimeziona, nimeona ni share na nyinyi. So ninaweka link hapo chini zote. Tena nimetumia pia muda kuzitafuta na kusoma, na mimi nimetulia nikasoma one by one kwamba ipi itawafaa wenzangu, ipi ipo complicated sana, unaona.
Kuna nyingine humu pia ziko complicated kidogo, sababu kuna nyingine nimeona iko kwa lugha yao tu kama ya Uturuki, nimeona tu ipo kwa lugha yao, nimejaribu kuangalia kwa Kiingereza sijaona. So mtajaribu pia kuangalia ya Uturuki kama ina option ya kubadilisha kupata lugha ya Kiingereza ili ndio uanze kuapply, pia utaangalia wewe mwenyewe. Yes, ni complicated. Usije tena kwangu mimi kuniambia Mama Franjo mbona hamna Kiingereza? Kama hamna, na maana hata mimi siwezi nikakutafsiria kwa sababu mimi sijui Kituruki mfano. Yes, sifahamu chochote kuhusu Kituruki. At least Kijerumani ningesema labda nikutafsirie au nikuelezee mawili matatu namaanisha kitu gani, au hata nikuprintie nikatafute mtu anielezee nikaelewesha, lakini siwezi kufanya kwa sababu ni lugha za watu, Kituruki, sikifahamu Kituruki. Anyway guys, so yes, ni hivyo. Kama ninarudia tena, nimeziona scholarship online, mtu yote anaweza kaziona, wewe au mtu yote anaweza kaziona. Nimeona ni share na nyinyi kwa sababu najua siku zote mnaniuliza maswali ya Mama Franjo lini scholarship, Mama Franjo lini scholarship. Muda mwingine na mimi nakuwa natingwa na mambo mengi, najisahau na kuja kuangalia zimeshapita. Kama kuna za Ujerumani zilikuwepo, kwa sababu wengi mtauliza Mama Franjo unatuelezea za nchi nyingine, mbona tuamize Ujerumani? Guys, za Ujerumani too bad, mnisamee, nimechelewa kuziangalia, zilikuwepo ila nimechelewa. Deadline Wajerumani wanasema ist schon vorbei, imeshapita. Yes, mnisamee sana anyway, lakini na nyinyi pia ni jukumu lenu kuwa mnatembelea online. Wewe unataka scholarship kila siku, uko busy Instagram, kwenye umbea wa Instagram, uko busy kwenye sio vitu vitu gani, unataka scholarship, komaa online. Mimi nitaanza kuhadisia story yangu, nilikuja vipi huku Ulaya, nitaihadisia nikitulia nitahadisia. Na vitu vingi sana vya kuongea hapa YouTube vya kufanya, ila sijatulia. Ndio maana sometime naona ili channel yangu isiboe, acha tu nifanye vlog au nifanye chochote. Sio kwamba sitaki kumalizia ile story ya kutekwa au kuelezea nilikuja vipi Ulaya na mambo mengine mengi, ila sijatulia. Ila nikishatulia, nikiseto, na vitu vingi sana kwenye channel yangu vitakuja guys, I promise you, vitawa entertain, lakini vitawapa confidence ambayo imenisaidia mimi kufika hapa nilipo leo. Yaani in short nilipata scholarship, lakini nilipata online tu, nilikuwa nazurura online mimi na rafiki yangu tulikuwa tunakesha online kutafuta scholarship. Tunakesha, tunakesha, tunakesha. Mengine nitaendelea kwenye hiyo story nikianza. Anyway, nilikuja vipi? Lakini nilikuja kwa scholarship, ila nilipata humo humo online. Kwa hiyo ndio maana mimi napoona scholarship siwezi kuiacha tu, naona ni share na nyinyi guys. So ni hayo tu, nimeongea sana. So guys, mimi sina mengi. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, una share na una comment. Sio mnakuja tu inbox au DM, lakini hapa mcomment. Mimi nitajua vipi kama tuko pamoja guys? Comment hapo chini niambie nini unataka niongelee au nini hujaelewa au chochote tu niambie. Chochote unachopenda kuniambia niambie hapo kwenye comment guys. Itanifariji na kuni-encourage, au sio guys? Anyway, nakuja na video nyingine nyingi zaidi. We just comment alafu stay tuned kwenye channel yangu. Nitakuja tena na watu wanaopenda mambo ya vyuo, nitakuja tena na habari nyingine ya mambo ya vyuo, au sio guys? So bye bye.